Sunday Manara akiwa mdogo, Kitwana kaka mtu. Mimi rai yangu au shukrani yangu sana na shukuru Yanga kuchukua makombe yote matatu. Kama watoto sio kulwa na doto, ile tena imepitiliza. Sio kulwa na doto. Kulwa na doto ni watoto wawili tu pale wenye asili yetu.
Walikuwa wakibebwa kivipi?
Kubebwa ni kubebwa. Kubebwa kwao wale mabwana walichokuwa wanabebwa, kwanza marefali walikuwa wanamwaga pesa. Wakati Yanga wakati tulikuwa tuna hela. Kubebwa kwao uongozi wa TFF wenyewe uliokuwepo madarakani mpaka sasa. Wewe unaona malongolongo nyingi. Simba wakifanya kitu hawazomewi, Yanga wakifanya kitu sisi tena tumekuwa kama watoto yatima. Mtoto yatima ujue wazi kwamba kama hana wazazi wa pande zote mbili, baba mama, ujue matatizo anayo.
Ikiwa kama ndio utaratibu ni huo, je, unaona kwamba tunakoelekea ni tunahuisha kiwango chetu cha mpira au tunafifilisha kiwango chetu cha mpira hapa katika ligi kuu yetu Tanzania bara?
Kiuhalisia bwana, mpira unapotea kutokana na uongozi wa TFF. Na hata hivyo tunaomba serikali kuu iingilie kati masuala haya, manake kuonewa Yanga ndio wenyewe. Tumetoa jezi, inaonekana jezi ile feki, sijui mbovu, haifai, inanuka, kuna nguo inanuka.
Sasa hayo ni maneno tu ya kiutani. Je, hapo kama serikali iingilie kivipi, labda katika kukejeliana katika ubovu wa jezi ama jezi mbaya haina rangi nzuri, hapo serikali iingilie kivipi? Yani kuzuia maneno ya kejeli yasitokee au kivipi?
Serikali inachoomba sio mambo ya jezi. Mambo ya jezi, jezi yetu, jezi ni ya wananchi, na chuki yao wanachoona, tumeonyesha vitu vile vya kizamani, mpira wa wale wachezaji akina Rwenyamila, akina Sunday Manara. Sasa wao vitu hivyo hawawezi kuvitumia. Kwa hiyo hiyo kwenye jezi tuache. Uongozi wa mpira ndio tunachoona kwamba serikali nayo imulike.
Kufungiwa kwa msemaji wa klabu ya Yanga Haji Sunday Manara imeathiri vipi klabu hii ya Yanga? Athari zake kubwa ni zipi?
Athari ipo, lakini athari ile imetuathiri kutokana na nini? Ndio maana nikakueleza kwamba TFF Manara alivyokuwa Simba alikuwa anatukejeli sisi, susa suseni nye suseni, matusi chungu mzima alikuwa anatukana, lakini kwa vile mtoto yatima kama nilivyosema mwanzo hana sauti, ndio maana mpaka sasa hivi sisi tumekaa tunangojea serikali. Na sisitiza tena, serikali iliangalia vizuri, mpira unaondoka huo. Wachezaji sasa hivi wa nje wanakuja Tanzania, wanajua kuna mpira mzuri, vilabu vizuri, usajili unapatikana, pesa zipo. Lakini mwanangu, ninachoongea nasisitiza serikali iingilie kati masuala haya kuiongoza TFF,
Tarehe 13.
yatakuwa yale yale.
Na mpenzi mtazamaji wa Mwanahabari Media, hapa tulikuwa leo katika kulizungumzia soka, na leo tulikuwa na mchambuzi wetu ambaye anapatikana katika halmashauri ya wilaya ya Mkuranga, anaitwa ajulikanaye kama Mwalimu Kashasha. Lakini pia tulikuwa naye pembeni mzee Mnyoge ambaye ni shabiki kindakindaki wa klabu ya Yanga, na akaeleza kwake ambayo yanomtachi juu ya klabu yake aliyofanyiwa dhidi ya Simba kwa msimu wa miaka 4 mfululizo, na sasa amesema kwamba wameikoroga na watalinywa. Na mpenzi mtazamaji wa Mwanahabari Media, bado tupo na mashabiki wakileta hamasa zao kuelekea katika msimu mpya wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Lakini kwa bahati nzuri tulianza na Mwalimu Kashasha akazichambua timu zote kuelekea msimu ambao unaenda kuanza muda si mrefu, na siku ya Wananchi Day, pia siku ya Ngao ya Jamii, lakini pia kuelekea Simba Day. Lakini Hapa tunaye tena mshabiki wa Yanga kindakindaki, naye si atatueleza kwa majina yake na tawi lake anapotokea, na yeye nini kikubwa anachoeleza na machungu yake yaliokuwa moyoni kuitakia kila la heri klabu yake ya Yanga.
Kwa majina naitwa Mudriki Omari, wengi wapenda kunita. Mimi naishi Mkuranga, tawi langu linaitwa Mkuranga. Niweze tu kusema kwamba Yanga mwaka huu tumejiandaa. Kwa by the way, wajiandae watani wangu wa jadi ili waone ninavyowapiga KO kama Kalim Mandonga alivyolala na wao watalala tarehe 13. By the way najiamini kwa sababu huwaga nina wachezaji wazuri. Najua tusiseme tunasajili tu, sema nani. Sisi tumesajili kwa alama vidole, wao wamesajili tu ili mradi. Ndio maana najiamini na kuongea hivi mzee mwenzangu kwamba sina shaka na hilo. Tunapiga hodi, wakitukaribisha basi tutakula nao.
Wachezaji wazuri tunao, tumesajili katika timu zote ambazo zinazoshiriki Ligi Kuu Tanzania Bara. Vipi je, mfumo wa viwanja vyetu viko shirikishi na wachezaji hao?
Kwa kweli kiwanja vipo baadhi, sio vyote, lakini mimi ninavyoamini kwamba vitakuwa sawa. Kwa hiyo vipo sawa, na nadhani kwa sababu haijafunguliwa wataendelea kusevishi viwanja alma zingine za kimpira.
Kama mwanahamasa kuelekea Wananchi Day na kuelekea uzinduzi wa mwaka mpya wa Tanzania Bara,
Mimi naamini kwamba EF ni bora kushinda Simba. Kwa niseme tu Simba italala na watakubali. Kuhusiana na swala uliloniuliza kuhusu ile siku ya Yanga Day, mimi nina imani tu watu wajiandae, wajaze uwanja, waende wakashangilie tu kama Mayele wakiwa wanapiga na kutikisa kichwa.
ikiwa wewe kama shabiki wa Yanga, lakini kwa nini umeikamia sana Simba wakati Yanga tuliiona katika fainali za FA kwamba alikutana na Costa na kidogo ilikuwa pata shika nguo chanika kule, pamoja na ilibeziwa ile timu.
Unajua kuna vitu vingine vinakuja tu automatically. Yaani ukizungumzia kitu kama Yanga, cha kwanza Simba ni mwenetu. Sisi tumezaliwa 35, ikazaliwa 36. Kwa hiyo mtu kumchapa mwanawe ni kawaida. Ndio maana hata mimi namzungumzia Simba kwa sababu ni mwanangu. Kwa hiyo akisumbua tutamchapa. Eti wanashangaa kwa nini Mayele akishinda anapewa ng'ombe? Wao wanashangaa kama wana mo naye simliwa ng'ombe. Hey, kwa kawaida tu ni mwanangu Simba.
Wewe bwana, sina nyama na kweli hana nyama lakini bado tupo na mashabiki wa Yanga wakielezea yao ya moyoni juu ya msimu mpya ambao unaoanza wa Ligi Kuu Tanzania Bara ambayo inayoendelea inataka kuanza hivi muda si mrefu.
Naam, kwa majina naitwa Hassan Ali Mtembwe almaarufu kama Hasano, nipo hapa Mkuranga katika tawi la Mji Mwema. Mimi furaha yangu kuona Yanga siku zote inafanya vizuri. Kwa sababu naipenda na nitaendelea kuipenda. Siku zote wanaohama katika timu ni waajiliwa, lakini sio mashabiki. Sisi mashabiki mpaka tunaingia kaburini ni bado tutakuwa ni mashabiki wa Yanga.
Lakini unajisikiaje na hii baada ya uzinduzi wa jezi ya Yanga na watani zenu wakawa wanaibeza, mmejenga magorofa, mmeweka sijui matandabui na vitu kama hivyo,
Kikubwa ndugu mtangazaji, cha kwetu kishatoka. Kwa hiyo wenyewe wanakuambia usitukane mamba kabla mto hujavuka. Watoe na chako hao tuone, afu ndo tutukane vizuri. Ile ndio chako ya kwetu sisi, sio ya kwao.
mmejiendeaje kitaifa na kimataifa?
Kutokana na viongozi wetu kwa usajili waliofanya, inatupa hamasa mashabiki kuona kwamba tuna mwanga, kwa sababu ukimwongelea kama mtu Aziz Ki, Stephane Aziz Ki, kumwangalia kama mtu Gaël Bigirimana, ni tunaona kabisa kwamba tumetibu. Kwanza nikwambie tu kwamba Yanga pale ilipokuwepo tulikopo bora na vimeongezewa vitu ambavyo ni bora. Mtu kama Sheikh Bernard Morrison, una mtu kama Stephane Aziz Ki, hivi wale Rivers wale kweli jamani, subiri mwanze, yani kwamba tuone, ngoja tuone nyeshe, tuone panapovuja kwamba msimu huu tuna jambo letu.
Je, unazungumziaje kuondoka kwa Senzo, Manara kufungiwa, Yanga imeathirika nini?
Mimi naamini japokuwa watu wengi hawalinani hili swala, lakini mimi naamini kwamba Senzo kama Senzo pale Yanga yupo, alikuwepo kama ni kaimu, yani CEO kaimu, ni kwamba sasa mimi Kwa haraka haraka, kutokana na katiba ya Yanga jinsi ilivyo, mimi na imani kwamba yule mtu kajiengua ili nafasi itangazwe aje tena kivingine kama mwajiliwa. Sio kwamba kaondoka pale, japokuwa kuna maneno mengi yanaongeleka tu kwa sababu kaondoka, kwa sababu kaja Morrison, sio kuna wengine wanakuambia kwa sababu eti ya usajili wa Stephane Aziz Ki, sio yani kwamba mambo mengi yanaongeleka. Lakini mimi naamini kabisa yule kaondoka ili nafasi itangazwe aje alete vibali vyake na wengine wapambanie nafasi, kwa sababu ukiangalia kuna tukio la Simba kwamba baba sio walikuwa wanasema tu washabiki wao kwamba huyu mtu mmemchukua mmemweka hapo, kwa sisi tushatoka level zile, tumekaacha kazi, lakini anatarajiwa kurudi tena kazini kwamba mwajiliwa rasmi. Sasa aende akajipange, alete viti vyake, vikitulizisha tutampa kazi. Hakuna, kuna watu kutoka Ulaya watakuja, wataita masivi yao, tutalaniwa. Yani kwamba pale ile kazi imeenda kunaniwa ni. Sio kwamba ni kwamba watu wanavyofikiria eti kuondoka kwa sababu ya eti ya Morrison. Huo ni uzushi, sio kweli. Yule kaenda kaondoka kwa sababu alikuwa kakaimu nafasi ile. Kwa hiyo sasa inatakiwa nafasi ile itangazwe kwamba watu bwana wanataka. Mimi ndio nilichoelewa hivyo. Kwa hiyo ni hivyo. Na kuhusu swala la siku ya mwananchi, tunataka tukaweke historia. Kwa nini nakwambia tunataka tukaweke historia? Sisi tunataka tujaze viwanja vyote kwa Mkapa na Uhuru Stadium. Sisi wananchi, tutaamini maneno yangu.
Kwenye msafara wa mamba na kenge wamo, na kwenye ushindani wa ili apatikane mshindi lazima kuwe kuna washindani wawili. Baada ya kuangalia upande mmoja wa klabu ya Yanga, washabiki wa klabu ya Yanga wamezungumza hayo ya moyoni, lakini pia nayo tunaye mshabiki kindakindaki wa klabu ya Simba. Kwa hiyo atajitambulisha kwa majina yake na kutuelezea juu ya klabu yake ya Simba Sports Club kuendea msimu ujao ambao utakaoanza ndani ya mwezi huu muda si mrefu wa Ligi Kuu Tanzania Bara.
Kwa jina naitwa Mbaraka Mohamed Msangule, nipo kwenye soko kuu la Mkuranga. Mimi ni mshabiki mkubwa wa Simba kindakindaki, na mimi juu ya usajili wetu hatujafanya vibaya kwa mwaka huu. Waache wao wajiite kwamba sijui wao ni sijui wana jambo lao, sisi tuna majambo yetu na tutaendelea kuwa na majambo yetu. Sisi ndo klabu bingwa milele na milele. Baki tubaki, lazima tushiriki klabu bingwa. Sisi hatuangalii makombe ya mchangani tu, sisi level zetu tushapita hizo. Sisi sasa hivi tunaangalia masuala ya klabu bingwa tu. Yaani so eti tumfunge Simba, sijui tumfunge Yanga, si hatuna masuala hayo. Si masuala yetu ya klabu bingwa. Na ndio maana ukikuta katika vilabu vya juu Afrika Simba wamo. Sijui wao wangapi wenzetu tunawashangaa, sijui wapo wapi sijui. Yaani hawajulikani. Leo hiyo anasema sijui Senzo kaondoka, wacha ondoke. Yule kaondoka hakuna maslahi pale, si mumemleta chizi ndio maana kaondoka. Anarudi nyumbani, mimi nawahakikishia yule anarudi nyumbani kwa mara nyingine.
Kwa hiyo unataka kuhakikishia kwamba maandalizi ya Simba Sports Club ni kwa ajili ya kimataifa na sio Ligi Kuu Tanzania Bara.
Kuu Tanzania bara, si level za chini tunazo. Huku tunacheza kama mashindano ya kuwafurahisha, hata tukifika nafasi ya 5 ya 6, ila si level zetu tunataka za juu, sisi tunataka tuchukue lile. Na si level yetu ya kuchukua tunayo, na nia tunayo, na tumeonesha mfano kwa Simba Sports Club. Na mimi nina imani ya Simba yangu.
Lakini klabu ya Yanga malengo yao kwamba wao ni kuchukua makombe yote na kufikia mpaka kombe la klabu bingwa barani Afrika. Sasa iweje wewe kama mshabiki wa Simba wewe unataka kwamba timu yako iwe na kombe moja tu la klabu bingwa barani Afrika?
Hilo ndo kombe kubwa ambalo linagombaniwa, hata Misri mzima wanalijua. Wao Misri wapo Al Ahly wapo nafasi ya ngapi sasa hizi? Hebu angalia kwanza walivyokosa klabu bingwa, kwanza walivyotimua hadi kocha wao. Angalia Zamalek walivyowafungia mpaka wachezaji wao watake kuwalipa mshahara. Kwa sababu ya nini? Ile ndo kombe linaothaminika Afrika. Yaani ukiwa mshindi wa Afrika, yani kiufupi unacheza na mtu wowote yani kutoka Ulaya. Sasa utahangaikia ligi daraja ya pili. Hii siku tunacheza mashindano ya kina Shaffih Dauda haya. Si hatupo level hizo sasa hivi. Kwanza wasitufananishe na sisi. Hawezi kufananisha watu wa Yanga akatufananisha na wa Simba, ni kitu kimoja tofauti. Yaani sisi tushapiga hatua mbele, wao wanafuatia. Na ndio maana mpaka leo hii hata ukiambia uwanja wa mazoezi tu Yanga hawana. Sasa tabishana nao vipi wakati sisi ni wa kimataifa zaidi? Aso level zetu, mimi kwanza sipaswi hata kubishana na watu wa Yanga kwa sasa hivi. Naambia nyinyi sio level zenu sisi. Sisi ni level za juu. Tumeshiriki mashindano ya klabu bingwa karibuni mara zote. Enzi upo Manji, Yanga imefanya nini kwa inaingiza mashabiki bure tu, haiendi kokote narudi. Hebu angalia sasa kaja Mohamed Dewji. Tumefika hatua zote tunazotakiwa tumefika. Na mwaka huu nakuhakikishia juu ya usajili wangu uliofanya mzuri. Mimi naingia nusu finali. Kwanza level ya kwanza nusu finali. Ndio maana hata kocha wetu alivyoingia pale mkataba wa kwanza Klabu bingwa ifikishe hatua ya nusu fainali. Sisi hatumwajiri kocha kuchukua ligi kuu kumfunga Simba. Haajiriwi kocha kwa ajili hiyo bwana. Si anaajiriwa kocha kwa ajili ya kufika hatua ya nusu fainali. Na kama hujafika wewe hauna kazi. Hiyo ndo hamasa yetu sisi, na sisi mashabiki wa Simba ndo tunapenda kitu kama hiko. Sisi hatushabiki huko amechukua ubingwa. Ubingwa wana shilingi ngapi? Sisi tumefika robo fainali shirikisho tuna shilingi ngapi?
Unaizungumziaje kambi ndani ya nchi na kambi nje ya nchi? Kwa sasa Simba wako Misri, lakini Yanga wapo Kigamboni.
Nashukuru sana wao hela zao walimalizia kumsajili Aziz Ki. Na ndio maana wapo bado wapo nyumbani. Kuna mwaka gani Yanga afanya usajili wameweka kambi nyumbani? Kwa sababu hela hawana, washamaliza hela wale shehe.
Lakini ni klabu ambayo sasa hivi ina pesa za kutosha.
Ina pesa za kutosha kwa kwambia nani, anakuongopea nani? Kwa ule utandabu wao waloweka na minembo ya fuvu nyuma. Wamebandika bandika mabango kibao sasa hivi. Ndio wanapokuongopea wana hela, wangeopona hela wangetoa jezi kama zile ndugu yangu. Wewe vipi bwanga, subirini uzi unakuja unatambulishwa kesho kutwa. Alafu ndo mtakuja kuniambia. So ule, sasa kampeni tumeanza juzi. Tumeanza juzi jana, ni siku hizi zote sisi tupo kwenye harambee. Mtu mshabiki wa Yanga mwenyewe muangalie kavaa nguo aina gani, afu ndo utajua yule mshabiki wa Yanga mnafiki tu. Yule anapenda Simba yule. Wewe amini hilo nilokuambia, huyo muongo tu huyo. Hana lolote.
Hizo ni tambo na kejeli za mashabiki hao wakichuana kuelekea ligi kuu Tanzania bara, lakini bado pia tunao mashabiki wa Yanga na hayo bado wanakieleza ya kwao juu ya ligi ambayo inaenda kuanza. Wao wanasema nje ndani, kombe lazima zije hapa Tanzania bara.
Okay. Tunashukuru sana ndugu mtangazaji kwa ajili, kwanza tunashukuru kwa kutufikia. Majina, mimi naitwa Anderson Mtaita Nyari, niko Mkuranga, tawi langu ni liko pale Mkuranga mjini. Tunaendelea kulisapoti kwa sababu tunaipenda Yanga. Cha kwanza ninachosema ni kwamba mimi naendelea kuisapoti Yanga sana kwa sababu kwanza tumeonyesha mwelekeo. Mwelekeo ambao tumeupata ni kwa viongozi. Viongozi wameonyesha mwelekeo, sasa mwenyekiti baada ya kupata kutuletea wachezaji akina Mayele, akina Juma Shabani na wengine wengi ambao wametuletea. Kwa hiyo tuna hamasa kubwa sana kuisapoti Yanga kutokana na mafanikio iliyopata ndani ya mwaka mmoja. Tumeona sasa hivi mapato ni mengi sana ambayo tuna uwezo wa kusababisha kuchukua mchezaji yoyote. Na injinia alishasema nikitaka mchezaji yoyote naweza kumpata kutokana na kwamba ana jeuri ya pesa, na ndio maana tumempa mwenyekiti. Lingine ni kwamba tunaomba sisi wanachama ambao tupo huku Mkuranga, tunaomba yani ikiwezekana yani, kuna michango ya kadi ambayo tunaitoa, tunaomba ikiwezekana ni zile kadi zije kwa wakati, maana kuna watu wengine wanafikiria kujaribisha kwamba hivi kweli zinakuja kwa wakati. Tunahitaji zije kwa wakati ili maana wanachama sasa hivi ni wengi na zile ndio ambazo zitatuongezea mapato kwenye klabu yetu.
Unauzungumziaje kurudi tena kwa Bernard Morrison, kurudi tena katika klabu yake ya Yanga?
Nashukuru ndugu mtangazaji, Bernard Morrison kurudi ni nyumbani, maana yule ni mtoto wetu. Wao walimtamani mtoto wetu, lakini tukasema kwa sababu ni masilahi, anatafuta masilahi na nini, lakini tumepata hela sasa hivi. Inawezekana masilahi yetu yalikuwa madogo, sasa hivi tuna pesa nyingi. Kwa hiyo tumeona tumrudishe, yani kwa pesa nyingi tumemrudisha, yuko nyumbani, tunafurahi, ataonyesha mambo mazuri sana, ana mambo mazuri sana ule mtoto wetu, mtayaona safari hii.
Kwa mlimpeleka kule kwenda kuangalia tabia za mzazi mwingine.
Yes, tumempeleka kuangalia tabia na sasa anarudi kujipanga ili tuanze kubomoa zaidi na zaidi. Tutawabomoa sana, uwezo hawana, kwa sababu unajua ukisha, yani mtu unafanya mitihani unavuka. Kwa hiyo sasa hivi ni level za juu sana, tunaenda level za juu. Yani na raha ambayo unashindwa kuongea, niongelee nini? Kwa sababu raha nilionao ni kubwa. Nimesajili watu wazito, mtu anacheza Newcastle hivi una mtu wa kuzungumza tena?
Unaizungumziaje Wananchi Day na kuelekea siku ya uzinduzi wa ligi kuu?
Tutaenda uwanjani, maana tunapoelekea uwanjani tunaisapoti timu yetu na mashabiki tumejipanga. Mkuranga tutaondoka kama gari 6 au 10. Tumejipanga sana yani, na uhakika Mkuranga tunaondoka wengi sana.
Tunaendelea.